Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, baada ya kushuhudia uzinduzi wa mchezo wa masumbwi visiwani Zanzibar, mambo yalienda vizuri kama kawaida. Tuliweza kushuhudia burudani ya kukata na shoka usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 baada ya visiwa vya Zanzibar kuzindua mchezo wa masumbwi, na sasa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar ni mchezo rasmi. Kwa hiyo mapromota wanakaribishwa kwenda kuenzi mchezo huo baada ya kufungiwa takriban miaka 50. Na kwenye uzinduzi ule tuliweza kushuhudia burudani kubwa kutoka kwa mabondia kutoka pale pale Zanzibar, lakini pia mabondia wengine kutoka Tanzania bara. Alikuwepo Karim Mandonga Mtukazi, alikuwepo Abdalla Paz wa Paz almaarufu unaweza kumuita Dullah Mbabe, lakini pia alikuwepo Ibrahim Classic Mawe, yeye ndio alikuwa na main card ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia Hamis Mautai, na pambano lile tuliweza kushuhudia burudani ya kutosha. Kwenye watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye uzinduzi wa mchezo wa masumbwi pale Zanzibar, walikuwepo wadau mbalimbali, wasanii wa mziki wa kizazi kipya, lakini pia na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutoka Zanzibar Dr. Mwinyi alikuwa mgeni rasmi kwenye shughuli ile. Lakini pia katika watu mashuhuri ambao walikuwepo, tukiachana Alikiba na wasanii wengine, lakini kwenye upande wa masumbwi alikuwepo Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo baada ya kuhudhuria ile shughuli, yeye akaona asikae kimya, aweze kuzungumza chochote baada ya kushuhudia burudani ya mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao unaonyesha pongezi kwa serikali ya Tanzania, lakini pia serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwenye ile shughuli alikuwepo pia Hamis Mwinjuma, naibu waziri Wizara ya Michezo. Sasa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema: awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo wangu na shukrani za pekee kabisa, napenda kumpongeza Rais na serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, ambaye anaweza asielewe ni kiasi gani amerudisha matumaini makubwa kwenye mioyo ya wazazi wengi waliokwisha poteza matumaini juu ya vipaji na ndoto za watoto wao. Binafsi ninayo furaha kubwa sana juu ya uamuzi na hekima zako katika hii siku. Utakumbukwa daima. Viva Tanzania, viva Zanzibar. Kwa umoja wa wachezaji wetu wa Tanzania bara na visiwani kwa ujumla, tunayo ya kusema, nayo ni asante sana Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki sana Dr. Ali Mwinyi. Lakini pia akawa amemtagi Mtembezi Brand na akawa ameweza kutagi kampuni yake ya Mwakinyo Plus. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kumshukuru Rais wa Zanzibar, lakini pia ameweza kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo zimefanyika mpaka kurasimisha mchezo masumbwi katika visiwa vya Zanzibar, na hili limekuwa fursa kama ambavyo ameandika hapo Hassan Mwakinyo kwa mabondia wa Tanzania bara, lakini pia kwa mabondia wa visiwani Zanzibar, kwa sababu tumeshuhudia hata kwenye uzinduzi baadhi ya mabondia wametoka Tanzania bara, lakini pia wakaenda kuungana na Tanzania visiwani. Mwisho wa siku burudani ya mchezo wa masumbwi tukawa tumeiona. Lakini cha pili, kama ambavyo anakumbusha hapa Champez, ni kweli kwamba kuna ndoto nyingi sana za watu kutaka kuenzi au kuingia kwenye mchezo wa masumbwi, lakini walikuwa wanashindwa wakati mwingine, huenda kwa sababu ya kutokuwepo kwa utaratibu mzuri wa kuweza kuwafanya watu hawa wakaingia kwenye mchezo wa masumbwi ya sasa kule visiwani Zanzibar. Kama unakumbuka vizuri, visiwani Zanzibar miaka ya nyuma, historia inaonyesha kwamba mchezo huo wa masumbwi uliweza kuzuiliwa na chanzo chake watu wakawa wameeleza, lakini iko siku nitarudi hapa na makala maalum ya kwa nini ipite takriban miaka 50 kuto kuwepo kwa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Nini ilikuwa sababu kubwa, nitakuja kuelezea hapa, lakini sasa fursa imeweza kufunguka pale visiwani Zanzibar, mchezo wa masumbwi uko rasmi. Kwa hiyo sasa tutashuhudia vipaji kutoka maeneo mbalimbali. Watu wakawa wamejiuliza pia, tukawa tumeona viwango vizuri tu kutoka kwa mabondia wale wa visiwani Zanzibar, namna ambavyo wamecheza na mabondia kutoka Tanzania bara. Hii imekuwaje na walikuwa wanafanya mazoezi wapi? Kwa sababu mchezo wa masumbwi Zanzibar ulikuwa umezuiliwa. Mimi niseme tu kwamba kwenye nia pana njia. Wale ni mabondia ambao wana majina na wana nafasi Kubwa tu kwenye mchezo wa masumbwi. Of course kwa kule mchezo wa masumbwi ulikuwa hauruhusiwi kuchezwa, lakini mtu wa kule anaweza kaenda sehemu yoyote na akafanya mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimeenda sawa. Kwa hiyo wale ni mabondia na ni mabondia ambao wamepata nafasi ya kwenda kucheza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimeweka vizuri. Hassan Mwakinyo kwa upande wake, kama unakumbuka vizuri, kwenye moja kati ya interview ambazo alifanya na waandishi wa habari, aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na shughuli ile, namna ambavyo imefanyika, yeye kwa upande wake namna ambavyo alijisikia, na kubwa zaidi akawa ameahidi kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa mabondia mbalimbali hasa hasa visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba ule mchezo unasonga mbele kama ambavyo awali yeye ndio alikuwa na nia kubwa na kuchokoza sana kwa kurudishwa kwa heshima mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar, na hatimaye sauti yake aliyeipaza imeweza kufanya kazi kwenye mchakato wa muda mrefu kidogo, kwa sababu alianza kupigia kelele tangu mwaka 2020 kwa historia yake, lakini pia aliendelea kupigania hili jambo mpaka siku za hivi karibuni. Kwenye interview zake mbalimbali, Hassan Mwakinyo alikuwa anatamani kuona pia Zanzibar inakuwa na mchezo wa masumbwi. Hatimaye leo hii mambo yanakuwa vizuri. Siku za nyuma Hassan Mwakinyo alipewa upatu wa kucheza na Peter Dobson, bondia kutoka Marekani. Huenda angefungua shughuli ya masumbwi katika visiwa vya Zanzibar, lakini bahati haikuwa yake. Lakini pia ameonyesha ukomavu wake kwenye uelewa wa kupisha haya mambo na nafasi yake kama Hassan Mwakinyo, mmoja kati ya mabondia ambao anawakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hekima aliyokuwa nayo amefurahishwa sana kuona hata kama ni yeye hajapata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni, lakini ule mwaliko aliopewa na heshima kubwa ya kuweza kufanyika kwa ule mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar, amefarijika sana. Hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika Hassan Mwakinyo, na ameweza kumshukuru sana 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 Dr. Mwinyi kwa kuidhinisha mchezo wa masumbwi. Sawa, Zanzibar, mchakato wa kuweza kurejesha mchezo huu wa masumbwi ulianza tangu mwaka 2021, lakini mambo yakawa kama hayajapewa nguvu hivi, na mpaka miaka hivi karibuni, hasa mwaka 2022 tuliona kasi ya Wizara ya Michezo pale visiwani Zanzibar wakipambana kuona namna ambavyo wanarejesha huu mchezo. Vikao vilikuwa vingi sana, na kubwa zaidi ilikuwa inasubiriwa kuundwa kwa kamati ya mchezo wa masumbwi, lakini pia kuundwa kwa kamisheni katika visiwa vya Zanzibar, na hatimaye kamisheni ikawa imekamilika, wakaweka mambo ya katiba na vitu vingine, uongozi na kujifunza baadhi ya mambo kwa sababu ya muda mrefu kutokuwepo kwa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Kwa kila kitu kikawa kimeenda sawa, na mwisho wa siku tumeweza kushuhudia uzinduzi wa kibabe kabisa, na mchezo wa masumbwi umekuwa rasmi katika visiwa vya Zanzibar. Mapambano yaliyopita tumeweza kuyashuhudia. Sasa tunategemea kuona namna ambavyo mapambano mengine yatakuwa yanaandaliwa katika visiwa vya Zanzibar baada ya kushuhudia wakali ambao waliweza kukutana kama vile Cosmas Masudi Hatibu alikuwepo, Ismail, mabondia wengine kama vile Abdalla Suleiman, Othman Fek, lakini pia alikuwepo Ali Cheda, Hassan Salum, Ali Mkojani na wengine ambao waliweza kuwakilisha sherehe zile za uzinduzi wa mchezo wa masumbwi. Tuliweza kushuhudia vitu vizuri sana, lakini pia pongezi ziende kwa kampuni ya Tosh Sports Promotion, wao ndio walikuwa wameweza kudhamini ule mchezo katika sherehe ya uzinduzi, lakini pia wakishirikiana na kamishna ya ngumi za kulipwa kutoka pale visiwa vya Zanzibar pamoja na Azam Media Limited, wao ndio waliweza kutuletea ngumi katika visiwa vya Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka mingi. Kwa hiyo heshima kwao, na tutegemee sasa vitasa vitaendelea kuilindima katika visiwa vya Zanzibar. Zanzibar kuna mabondia, lakini pia Zanzibar tuliona shamla shamla namna ambavyo mchezo huu ulivyokuwa unaandaliwa, vipaji vingi sana tuliweza kuvishuhudia mtaani. Kwa hiyo kule Zanzibar kuna kila kitu. Pazia limeshafunguliwa, tunategemea sasa commission itakuwa na mipango madhubuti ya kuweza kuwapeleka mapromota katika visiwa vya Zanzibar na michezo ikawa inalindima kama kawaida. Na Hassan Mwakinyo salamu zake ndio hizo ambazo amezifikisha kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa Zanzibar na serikali ya Tanzania kwa hiki ambacho kimefanyika usiku wa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Historia ya kurejeshwa kwa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.